Mi kama msanii tu na yule ni meneja yangu, sio msemaji sana, kutokana kwamba wao wenyewe watakuwepo hapa na wataelezea namna vipi na tutajionea matukio kwa macho yetu. Kwa hiyo sizungumze sana wakati kuna uondo ndani hapa, kamera zote inabidi ziingie ndani tuone kipi kitaendelea ndani. But for us kama ni jambo la kheri, sio jambo baya la wao kufunga ndoa, ni jambo la kheri na sisi tupo hapa kusupport usiku wao, tu enjoy kwa pamoja, yeah.
Sasa tukiambiwa tukuchagulie katika nyimbo zako ambazo umezitunga, labda ni wimbo upi kwa wapendanao hawa ambao leo wametukutanisha hapa, iwe kama display yao leo?
Aha. Nimezama.
Ah? Kwa nini?
Nimezama. Kwa sababu ni wimbo ambao una majibizano mazuri ya mapenzi.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna ile clip ambayo mlifanya challenge kati yako na ZUCHU, wimbo fulani ambao umetrend sana TikTok. Nafikiri mashabiki wanatamani kuona ni siku gani labda utatoka. Lini tutegemee?
Soon inatoka ule wimbo. Ule wimbo unatoka soon. Upo katika project ambazo tunaziandaa, yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bana, D-Voice, hongera sana kwanza.
Asante. Kwani
Najua ulikuwa kwenye usiku wa Leonardo Nandaro. Just share experience yako kwanza baada ya kuona show ilikuwaje.
kwanza niseme tu crowd ilikuwepo vizuri. Crowd ilikuwepo vizuri. Then watu walikuwa wamepoa, wamependeza, Kinyamwezi. Ni show ambayo ilikuwa inavutia, ina kila sababu ya kuanzisha show nyingine kutokana mimi ndo kwa mara kwanza ingia katika tu naona nafurahi, una enjoy kabisa. Kwa hiyo show ilikuwa ni nzuri na sisi kama wasanii tumependa, yeah.
Sawa.
Okay, kama mwanafamilia wa WCB, kuna kitu ambacho natamani kujua kutoka kwako. Huu usiku wa leo wa Idi Santos na Masha Love.
Yeah.
Moja ya invitation ambayo nimeona ni kwamba Abdu Kiba, mdogo wake Alikiba, pia amealikwa hapa. Kama D Voice, kuna namna mnavyoonaga Idi Santos na Abdu Kiba wana ball pamoja huko nyumbani?
Yeah, sasa sisi ni familia. Na familia zetu tunakaa nje ya usanii, sisi tunakaa kama familia. Tunakutana, tunapiga story, tunasalimiana, sio kama hivi tuna mambo haya, hapana. Tukiachana maisha mtandaoni, sisi ni wanadamu ambao tunatakiwa kusapotiana, kusaidiana. Hivyo tuna maisha yetu nje hivyo. Kwa hiyo lazima tukutane, tunaonana. Kama mimi sina ubaya na Abdu Kiba na yote, kwa hiyo nikutana naye yote. Kama barabara kupiga na story, nitapiga na story, wala tukaongea naye, nitaongea naye. Yes.
Sawa. D Voice, nikimkumbuka Shetta wakati ametoa ngoma na Diamond Platnumz alisema kwamba kuimba na Diamond afu kaimba na Casey imemfanya ugumu sometimes kuimba na wasanii wengine. Wewe unatambulisha WCB, umeimba na Mbosso, umeimba na ZUCHU, umeimba na Lava, umeimba na Diamond Platnumz katika albamu yako, na ndio wote katika wasanii A-list wa Tanzania wote wamo hawa. Vipi ambapo wewe unahisi haitokuumiza labda au haitokusumbua kushuka kufanya collaboration na msanii mwingine mdogo kuzidi kufanya collaboration za juu zaidi?
Uzuri sasa hivi nchi imeamua kusupport vipaji. Nchi imeamua kusupport vinywaji vya vipaji. Kwa kama nchi imeamua kusupport vipaji, hivyo msanii wote mwenye kipaji, depend ni mkubwa au ni mdogo, kama ana wimbo mkali na mzuri anatakiwa kusapotiwa. Diamond sometimes anaimba na kina Billnass, ni wasanii ambao kawazidi. Sielewa. Kwa hiyo ni wewe kuamua kusapoti, na mtu akishakuja na wimbo mzuri, wimbo mzuri unakushawishi wewe kama msanii kujua nini natakiwa nifanye, mawe ishindilie, watu wanapenda mawe tu. Yeah. Mimi sema asante sana.
Kabisa. Ila lebo zote si wanao.
Swali la mwisho ni ile hapa D Voice. Tuweke wazi, tunaona fununu nyingi sana mtaani. Wewe na Lulu Diva mkoje?
Lulu Diva hatuna mahusiano, ila nampenda sana. Hatuna mahusiano, ila nampenda sana.
Sema lebo zote washikaji zako wewe.
Get in the know, come on and get